Na vitu kadha wa kadha. Nasikia umetoka kumwombea mtu fulani hivi, naye alikuwa na zao lake, alikuwa anafunga. Akasema, bwana, umetoka kumwombea, naomba uje uombee na mimi shamba, naomba uombee na mimi nakaribia kufunga. Nikamwambia, umeshafunga? Akaniambia bado, ndio nipo na mimi kwenye maandalizi. Lakini yule si umemwombea, na mimi sina pesa ya kwenda kwa mganga. Nikamwambia, hauna pesa ya kwenda kwa mganga? Akasema ndio, sina pesa ya kwenda kwa mganga. Nikamwambia basi sawa, hebu twende nikakuombee, lakini usiseme kwamba hauna pesa ya kwenda kwa mganga. Mimi nikwambie hivi, Yesu ndiye naye, nikikuombea tu miujiza unapata.
Amina.
Sio Yesu wa kudipudipu. Sio Yesu tunayemtumikia, sio wa kudipudipu. Na kama unadhani wa kudipudipu na kama unaniona ni kijana mdogo, niguse uone nitakavyokutoa jasho jembamba.
Amina.
Amen. Nitakutoa jasho jembamba ambalo hujawahi kutolewa hata na kihenge chako.
Amina.
Amen.
Amen.
Nikamwambia basi sawa, wacha niombee. Nikaziombea mazao yake. Wakati anafunga bwana, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamekuja wamenawa madawa. Wakati wamenawa madawa wakataka wanapofunga zao lake waondoke pamoja na mazao. Mimi nikwambie, ndio maana nakwambia uchawi upo. Amen. Ndio maana iko hivi, mtu hata mtu akitaka akizaa mtoto, baada ya kuzaa anatumia dawa. Na zile dawa ndugu zangu ni unaenda kununua. Akitaka anaenda anazaa mtoto anatumia dawa. Akitaka mama kujifungua anatumia dawa. Zile dawa anaenda kununua na zina masharti ya kutosha mengi sana, na mpaka muda mwingine yanakera. Kwa sababu gani? Kuna muda mpaka uyaoge. Kuna muda mpaka yani unukie nukie kidawa dawa, yani unukie kishamba shamba. Iko hivi, hebu sema amen.
Amen.
Yesu tuliye naye hatunukii chochote bali tunanukia uzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatutumii chochote wala nini. Hatutumii tumajimaji, tuna utukufu tu wa Bwana hapa.
Amina.
Na haya maneno ninapoyasema, hebu sema amen.
Amen.
Haya maneno ninapoyasema ninaachilia baraka. Na unapoitikia amina, kama kuna mahali popote ambapo ulikuwa umefungwa, patapasuliwa leo na utatoka kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mahala popote ninapozungumza usiseme baba, unajua unamjua yule bibi aliyeniloga, unajua aliyeniloga ni nani? Na mimi nazungumza na yeyote. Yule bibi, baba, unajua bibi aliyeniloga alitoa kafara na anatokea Mbika ndani ndani. Wewe mlete hata akiwa ametokea Mbika ndani ndani, au ametokea Uyole ndani ndani, au ametokea Mtwara ndani ndani, hapa ni mwamba wa kwao. Haleluya.
Amina.
Hapa sinaga mjadala na habari za wachawi. Amen.
Amen.
Maana Biblia inaniambia, inasema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke mchawi kuishi? Iko hivi, ni mara mia uishi na mwizi, mara mia uishi na mtu ambaye haeleweki na sio mchawi. Baba, mimi iko hivi, bora ufanye vyote, hata kama mchawi akikupenda bado ume long number. Kwa sababu gani? Wakiambiwa toa sadaka, wanatoa wanachokipenda. Kwa sababu sasa bahati mbaya ndio umependa sasa.
Amen.
Mimi iko hivi, hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Nilikuwa natoa huduma, mama mmoja namuombea, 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 alikuwa na mtoto wake. Kumbe mtoto wake kaweuka kwa sababu alikuwa anampenda sana. Akasema, bwana, mimi huyu mtoto nampenda sana, siwezi kumwacha, nampenda sana. Siku moja wakamwambia, hebu mtoe mtoto kafara, akakataa. Mtoto akamfanya kuwa mweu, mpaka leo ni mweu. Na kwa nini mtoto mweu unampata? Kwa sababu ya uchawi. Hebu sema amen.
Amen.
Ndio maana mimi kitu ambacho nitapinga siku zote ni habari ya uchawi. Magonjwa ya kishetani ya kutengenezewa tengenezewa hapa siataki. Laana, umaskini wa kishetani wa kutengeneza tengenezewa hapa siutaki. Ninahitaji watu wawe na uzima tele na afya tele na waende ambapo Mungu amekusudia. Haleluya.
Amen.
Nilipokaa hapa ninaachilia baraka kwa kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa.
Amina.
Ninaleta maneno ya baraka ya kumchota mtu ambaye ana magonjwa apande juu apate uzima.
Amina.
Nimekuja kumleta Yesu ambaye ulikuwa haulali usiku, leo utalala kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Amina.
Utalala. Haleluya.
Amina.
Inawezekana haujalala. Mimi nikwambie, hebu sema amen.
Amen.
Haya makaya unayoyaona haya, makaya, makaya, makaya haya, mamkaya haya, watu hawalali ndani, asikwambie.
Amen.
Anaoga dawa asubuhi, mchana na jioni. Na habari njema nilizo nazo, ukimpokea huyu Yesu niliye naye, kuoga maji ni sawa sawa tu na kuoga tu, sio kuoga uchanganye changanye na vingine. Haleluya.
Amina.
Huyu Yesu niliye naye nikikupatia, nikikuombea na kwambia hata mashamba yako hauendi kuloga. Wewe lima, ondoka, nenda nyumbani, kalale, utaamka na pale kutakuwa kuna malaika ambaye analinda.
Amina.
Hakuna. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa nini nazungumza haya mambo? Na kuna mwingine anajiuliza, baba, kwa nini unazungumza haya mambo? Kwa nini unayasema? Kwa nini unayasema? Ndugu zangu, iko hivi. Hebu sema amen.
Amen.
Usipokuwa na nguvu utaishi chini ya utawala wa adui. Amen.
Amen.
Yaani hizi nyumba unazoziona zozote. Wakati baba amekuja kufanya mkutano hapa, kuna neno moja alizungumza.
Akasema hivi, unayaona haya manyumba haya, humu ndani kuna baadhi ya watu, lakini watu walishindwa kuelewa humu ndani kuna baadhi ya watu kuna nini. Kumbe kuna baadhi ya watu mtu anaweza akachukua nyota yako akaweka akawa anaitumia, anaweza akachukua uso wako akauchukua akawa anatumia kupata mazao. Na ndio maana ili uweze kuelewa, hebu sema amen. Ili uweze kuelewa mtu wa namba moja, wewe una mtoto, kuna mtoto wako akienda kulima shambani, akipanda mbegu shambani, akipanda, baada ya muda yule mtoto unashangaa mazao yake yanakuwa makubwa sana sana. Wewe unajiuliza, jamani, mbona huyu mtoto wangu akipanda mbona mazao yanakuwa ni makubwa, lakini mimi nikipanda sipati? Utashangaa huyu mtoto ambaye akipanda mazao yanakuwa makubwa, utashangaa baadaye anaumwa magonjwa, mara shule hataki, mara kulima hataki, hataki chochote. Maana yake ni nini? Wachawi wanaweza kuangalia mtoto yukoje, wanaweza kuangalia baba yukoje,